Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tunapoadhimisha Dominika tatu ya Kwaresima, siku zinasogea, na hasa tunapokumbuka vile vile Jumatano ya Majivu, nguzo tatu ndizo tunazotembea nazo katika Kwaresima hii. Nguzo ya kwanza tunaambiwa ni kufunga. Kufunga, kufisha vilema vyetu, kutawala tamaa zetu, ili tukomeshe hivyo vilema ambavyo vinakuwa ni vikwazo katika kumtumikia Mungu na katika kuwa naye karibu. Lakini nguzo ya pili ni sala, kuingia ndani mwetu, mioyoni mwetu, ndio chumba cha ndani, kufunua mioyo hii kwa Mungu, kuongea naye, kuomba baraka zake, kuomba msamaha, lakini kumshukuru vile vile, lakini kumwabudu, kwa sababu ndiye muumba wetu na ndiye Mungu peke yake ambaye ni baba yetu, na ndiye anayetualika tuwe watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu. Na nyingine sadaka. Sadaka, yaani kujitoa sadaka, maana yake tunawaangalia na majirani zetu, kujinyima kwa ajili ya kuangalia vile vile yale Mungu anayotutendea katika maisha yetu, kusema asante. Na kusema asante hiyo ni kutoa hiyo sadaka. Kutoa sadaka si kwa majivuno, bali ni kwa moyo. Hizi ndizo nguzo tunazotembea nazo. Tunaangalia katika masomo yetu ya leo. Ukiangalia somo la kwanza, tunakutana na Waisraeli wale ambao wametoka utumwani Misri. Mungu amewatoa kwa mkono wake wa nguvu dhidi ya Farao aliyowatumikisha. Watu hawa pamoja na wema wa Mungu, tunaona katika somo hili bado wanakuwa mbali naye, wanamwasi. Katika somo hili wanamjaribu. Tunaona walimjaribu katika Masa na Meriba. Je, Mungu yuko na sisi? Ameshaondoka. Wamemlalamikia Musa. Lakini kwa upande wa Mungu, Mungu mwenye huruma, Mungu mwenye upendo, Mungu ambaye ni mvumilivu, anatupa nafasi. Katika somo hili anawapa nafasi. Hajasema chochote. Angekuwa na hesabu haya angayomaliza mara moja tu. Hao wametutoa wapi? Umetoka kote kule, sasa wanatuleta hapa, malalamiko. Ili tuje kufa huku, bado tungebaki kule kule sisi. Wanakumbuka utumwa, wangependa wawe utumwani. Lakini Mungu anawavumilia, anajua bado anawaongoza, bado anawapenda, bado anawapa nafasi. Ndio maana tunasikia katika somo hili tunaambiwa kwamba walimjaribu Mungu na Musa akapaita mahali pale Masa na Meriba. Maana watu walisema Mungu yuko nasi, ametuacha. Lakini Mungu hajawahi kuwaacha hata siku moja, yuko anatembea nao, anawaongoza. Na tunaweza kusema Waisraeli wakoje? Yaani Mungu amewaongoza kule. Sisi hapa tunaweza kusema hivi, amewaleta mpaka hapa, amewaongoza kote huko, amewalisha, analalamika tena. Watu gani hawa? Tunaweza tukasema hivyo, lakini hata sisi sote tuko hivyo. Na malalamiko ni mengi, hata katika sala zetu pengine za malalamiko zaidi. Na wakati mwingine tunamuita Mungu hasa pale ambapo tunakuwa na matatizo tu. Lakini tunapokuwa katika furaha, katika afya njema, hatuna habari na Mungu. Kwaresima inatualika kwamba Mungu yuko nasi wakati wote, na Mungu kuwa nasi wakati wote hajawahi kutuacha.
Na kwa sababu hiyo ni msaidizi wetu katika wakati wa raha, ni msaidizi wetu katika shida, yuko pamoja nasi. Na kwa sababu hiyo sisi wenyewe tutambue hilo na tuwe ni watu wa shukrani. Asante Mungu kwa kuniamsha. Si haki yangu kuamka. Siwezi kujua kwamba nilikuwa wapi mimi. Usiku napofika hapa pengine nilikuwa na katika ndoto za ajabu, lakini amenileta salama. Nimeamka, nimeona siku. Asante Mungu. Nina afya njema, asante, asante Mungu. Ninayo familia, asante Mungu. Leo nimepata chakula, asante Mungu. Nimekutana na wenzangu hawa, tunamwabudu Mungu, asante Mungu. Hii asante inaimarisha uhusiano wetu na Mungu, inaimarisha imani yetu, inatufanya maisha. Mungu yuko nasi, anatembea na sisi na anatuongoza, hajatuacha hata mara moja. Anatujalia neema zake kila wakati, anatuepusha na ajali mbalimbali. Kwa hiyo tusiwe kusema Mungu yupo nasi au hayupo, nimepata tatizo hili, Mungu yuko nasi au huenda wewe ndio uko mbali na Mungu, lakini Mungu yuko nasi wakati wote, yuko karibu nao. Ingia ndani mwako utamkuta, usitangetange nje, uwe karibu naye. Na ndio maana somo la pili linatukumbusha huku, tuwe na imani kwa Mungu katika Yesu Kristo. Imani hii inazaa matumaini, inazaa upendo kwa Mungu wetu. Na ndio maana katekisimu ya Mama Kanisa inatualika kila wakati kwamba kwa nini tumeumbwa? Tumeumbwa tumjue Mungu, tumpende Mungu, tumtumikie Mungu na tufike kwake. Tumjue Mungu maana tusome maandiko matakatifu, tusome makara matakatifu, yatulee, tufuatilie vizuri mafundisho ya Mama Kanisa. Anatualika kufanya nini mama huyu ambaye anaongoza imani yetu na anatulea sisi kama watoto wake kwenye mikanganyiko, kwenye uzushi, kwenye mashaka? Mama Kanisa anasema tupite njia hii wanangu. Tunamsikiliza, tunasikia sauti hiyo. Lakini Kristo huyu anatuongoza na ni mwalimu wetu kila wakati, yuko ndani mwetu, anatufundisha. Pengine anatuambia acha kiburi, acha majivuno, acha masengenyo. Tunaambiwa katika somo la kwanza walimsengenya Mungu, walimsengenya Mungu. Yaani watu wanamsengenya Mungu wakati Mungu anatujua tulivyo na tunavyotembea, tunavyoketi, mawazo yetu, fikra zetu, nia zetu. Na tungekuwa tunaweka, tunasema kama kuna screen kama la TV imewekwa pale ndio mawazo yetu yaonekane, tungeonekana kusema hey, cheki huyu anayefikiria nataka kuniua huyu, cheki huyu moyoni ananitukana huyu, cheki huyu moyoni mwake anadharau 1 2 3. Lakini hatuwezi tukajificha mbele ya Mungu na hatuwezi tukajidanganya mbele ya Mungu. Hatuwezi kumficha chochote. Kwa Mungu yuko nasi, anatufahamu tulivyo. Na ndio maana tunasema kwamba tumsikilize, tuwe na imani naye, tuwe na matumaini. Kwa mfano kama somo hili la pili nakwambia kwamba tumaini halitahayarishi. Na hii mada tumetembea nayo sana katika mwaka wa jubilei kuu. Jubilei kuu. Jubilei ambayo tulikuwa tunasema mahujaji wa matumaini. Tunapoangalia ulimwengu wenye shida na matatizo mbalimbali, tunaona kabisa kwamba kama sisi ni mahujaji wa matumaini, manake sisi ni wamisionari wa matumaini. Kwa hiyo tunawasaidia waliokata tamaa.
Wenye huzuni waweze kurejea tena katika matumaini hayo. Tumaini halitahayarishi kwa sababu tumepewa neema ndani mwetu, upendo ndani mwetu. Mtakatifu Agustino anatumia eneo hili kwamba upendo huo tuliowekwa ndani mwetu na Roho Mtakatifu ni neema hii, ni neema hii. Na upendo huu ndio unaotuunganisha sisi. Upendo huu ndio unatufanya tuwe ndugu, tuwe kitu kimoja, na tusaidiane, tupendane, kila mmoja muone mwenzake kama ndugu. Lakini kiangalia katika Injili ya leo, ndio mfano wetu sisi wanadamu, mwanamke Msamaria. Hata katika maisha yetu tunavyoongea, najua kwamba kila mtu ana rafiki yake. Familia na familia ni marafiki. Na urafiki unaweza ukatokana na kwamba tumetoka sehemu moja, au sisi ni kabila moja, au tumesoma shule moja. Sasa katika somo hili kama Injili, kama tumeisikiliza vizuri, ni katekesi. Katekesi ambayo inamuongoza mwanadamu huyu aliyepotea afikie malengo ya toba. Tunaona kuanguka kwa mwanamke Msamaria. Angalia nafasi ya mama huyu. Watu wanaenda kuchota maji saa ngapi? Kwa hiyo tunaweza kuangalia mazingira na wakati. Huyu mama huyu anaenda kuchota maji saa 6 mchana, jua kali. Wanawake wenzake wanaenda kuchota maji alfajiri, hakuna jua. Lakini mwanamke Msamaria huyu anaenda saa 6. Kwa kuna kitu si sawa. Ana nafasi gani katika jamii? Utakuja kugundua katika majadiliano yake na Yesu. Ana wanaume 6. Yaani wanaume 6 wameenda naye. Wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita. Jamii inamuonaje? Kwa hiyo ukimwangalia unaweza kusema ni mwanamke ambaye ametengwa. Ni mwanamke ambaye amejaa aibu. Ni mwanamke ambaye hapendwi. Pengine wengine wanawake wengine walisema huyu ili mwanamke hili linasogelea hata kwenye familia zetu, linaanza kuwashawishi hata waume zetu. Kwa hiyo limetengwa, huyu mwanamke ametengwa, huyu anaonekana hana maana. Ndio nafasi hii. Lakini sasa anafika pale, anakutana na Yesu. Na Yesu anagundua, anamwalika na anajialika aingie katika maisha binafsi ya huyu mama. Na maneno ya kwanza, nipe maji ninywe. Nipe maji ninywe. Ni mwaliko huu, nipe maji ninywe. Ukiangalia hivi katika safari ya mama huyu, wewe Myahudi wewe. Kuna uhasama kati ya Wayahudi na Wasamaria. Kwa nini? Ni kwa sababu wale Waisraeli walipofika katika nchi ya ahadi, kulikuwa na ufalme wa kaskazini baadaye na ufalme wa kusini. Kutokana na mgawanyiko huo, ufalme wa kaskazini, hasa eneo la Samaria lile, wakawa wamevamiwa na Waasiria. Waasiria wakawachukua Wayahudi wakawapeleka kwao, na wakawachukua Waasiria wakawaleta Samaria, wakaoana. Kwa hiyo Myahudi akamuoa Mwasiria, Mwasiria anamuoa Myahudi. Kwa hiyo ikawa mchanganyiko huu. Kwa hiyo katika mchanganyiko huu hawa si Wayahudi kamili hawa. Na kama si Wayahudi kamili, hawaendani na dini yetu ya Kiyahudi. Kwa hiyo hawa ni maadui, ni mahasimu, hawa ni maadui. Kwa hiyo ni maadui hawa. Kwa hiyo sasa katika uadui sasa Yesu anapita eneo hilo.
Lakini tujue kwamba anaelekea wapi? Anaelekea Yerusalemu. Na ndio maana kama tumesikia pale sema wanafunzi wasema tule chakula, njoo ule chakula, chakula changu nitimize mapenzi yangu na nikaimalize kazi, nikaitimize kazi aliyonituma niweze kuitimiza. Kwa hiyo huyu mama huyu ndio maana anashangaa, anamwangalia Myahudi pale amekaa, tena mwanaume, nipe maji ninywe. Wewe Myahudi unasema nikupe maji ninywe? Kwanza Yesu anapoongea na mama huyu na nipe maji ninywe, anavunja kabisa miiko iliyokuwepo. Tusishirikiane na Wayahudi. Wasamaria ninyi na Wayahudi hakuna kushirikiana. Yesu anavunja hilo. Wote ni watoto wa Mungu. Hakuna cha huyu Msamaria, huyu, wote ni watoto wa Mungu. Wote wameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Kwa hiyo Yesu amekuja kwa wote, si kwa ajili ya Wayahudi tu. Kwa hiyo sasa tunaona huyu mama sasa, wewe Myahudi unasema ninywe, nipe maji nini? Anamwalika tena hatua ya juu zaidi. Ungejua huyu anayekwambia nipe maji ninywe ni nani, ungemuomba yeye. Na huyu ambaye unaongea naye, yeye anayo maji ya uzima yaliyo hai, na maji haya yatakuwa chemchemi ya uzima ndani mwako. Ni safari hii ya mtu huyu mkosefu, yule mtu ambaye amedharauliwa, anaonja upendo wa Mungu kupitia Yesu Kristo mwenyewe. Watu hawaongei na mimi, huyu anaongea na mimi. Nafasi hiyo, nipe maji hayo ili nisipate aibu hizo kuja kila siku kisimani hapa. Unajua wakati mwingine naweza nikaja hapa nikawakuta jamaa wapo hapa, wakaliona lione hilo limama hili, limama hili hovyo, linatuaibisha katika kijiji hiki, limekithiri wanaume, linafuata wanaume. Kwa hiyo ukinipa maji hayo sitaona kiu, afadhali unipe hayo mimi nisije tena hapa. Na hatua ya juu zaidi, baada anamwalika kamwite mume wake. Kwa hiyo mwanamke yule anaona sasa nafasi ya kuungama sasa. Sasa lengo lake anataka pate maji yaliyo hai, maji ya uzima. Anataka kuungama. Sina mume, mtoka moyoni sina mume, lakini wakati fulani sisi tunaficha. Unaweza ukaenda kuungama na sasa tunafanya toba ya kweli. Unaweza kusema mimi naenda kuungama, hii dhambi hii sitaitaja pale. Kwa hiyo nitakachofanya na zingine nilizozisahau. Kwa hiyo nikisema na zingine nilizozisahau basi. Kwa hiyo ndaona nani hivi, lakini kumbe naficha. Lakini huyu mama huyu ameona ni nafasi hii. Anataka maji ya uzima. Anapotaka maji ya uzima, anasema sasa kutoka moyoni, sina mume. Na Yesu anasema kabisa, kweli umesema kweli mama, hata ulio naye si mume wako. Umekuwa na wanaume watano, kwa hiyo ni wa sita. Hapo umesema kweli. Anapoongea hivi tayari mama wa watu Msamaria anaelekea tayari, ameungama yule mama. Wewe inaonekana ni nabii wewe. Wewe ni nabii, si mtu wa kawaida. Baba zetu waliabudu kwenye mlima huu, mlima Horebu. Na sasa wanatuambia tuende Yerusalemu kuabudu. Yesu anamwambia tunahitaji kumwabudu Mungu katika roho na kweli, kwa sababu yeye ni roho. Tumwabudu katika roho na kweli, si kwa ajili ya maigizo, si kwa ajili ya kujionyesha kwa watu. Tumwabudu katika roho na kweli, katika roho na kweli. Ni hatua hiyo. Na yule mama yule ameshakiri udhaifu wake, Na ameshapokea na anauona upendo na kuonja upendo wa Mungu kupitia Yesu Kristo katika maisha yake. Amefunua maisha yake na kumkaribisha Yesu katika maisha yake binafsi. Na haya yalimsaidia. Na katika hili tunaona anakuwa misionari. Hajabakia naye. Hawaogopi tena wale waliokuwa wanamshambulia huko. Ameenda, ameacha mtungi, ameenda kijijini kuongea na watu, jamani, twende muone, mtu ameniambia kila kitu cha kwangu, twende mumuone huyo mtu. Ameenda kuhubiri, misionari. Yale aliyoyapata ameenda kuhubiri. Na ndio maana kule mashariki huyu mama huyu mwisho alisema kwamba huyu mama alihubiri habari njema, aliendelea kuhubiri mpaka wakati fulani alikuja kuwa mfia dini, akawa shahidi vizuri. Kwa hiyo tunaona kuongoka kunako elekea kushuhudia. Anashuhudia. Yesu anamuongoza mama huyu kutoka gizani, kutoka katika ujinga aliokuwa nao, kumwelekeza na kumpeleka katika mwanga, kutoka kutokuelewa kuelekea katika kuelewa. Yesu anaingia katika maisha ya binafsi ya mtu huyu, ya mama. Tunaona mama huyu mara ya kwanza alisema Myahudi, Myahudi. Ya pili Bwana, ya tatu nabii, na ya nne Masiha. Na Yesu anajitambulisha kwake, mimi ndiyo mkombozi, mimi ndiyo mwokozi. Anajitambulisha kwake, mimi ndiye mwokozi. Pamoja na wenzake wa Samaria wale waliokuja kumuona wanakiri, kweli tunaamini hayo, lakini si tu kwa sababu umetuambia, na sisi wenyewe tunasikia, tumejionea. Kaa nasi Bwana, ukae kwetu, usiondoke. Yesu anawakubalia na kaa nao waweze kupata zaidi yale mema ya Mungu. Ni mfano wetu sisi katika safari yetu ya kumwelekea Mungu. Maji ya uzima. Tukiangalia maji ya uzima ni alama kwetu. Kila mmoja wetu amebatizwa. Makatekumeni wetu watapata takaso la kwanza leo, takaso la kwanza katika safari yao ya kupata ubatizo. Na sisi wengine wote pengine tumebatizwa watoto, lakini tumekiri imani. Lakini tunapoelekea katika ubatizo huo, wengine tulipitia katekumeni kama hao wengine wanaopata katekumeni hiyo, mafundisho, tuelewe imani yetu. Na katika imani yetu tunaisikia imani, tunaweza tukaelewa imani, tukapokea imani kwa kusikia watu wanasema nini, lakini tunaweza tukaipata imani kwa mang'amuzi ya kumuona Mungu katika maisha yetu, katika matukio mbalimbali ya maisha tunamuona Mungu. Lakini katika hilo tunaandaliwa na tunampokea Bwana katika ubatizo, katika ubatizo huu. Kwa hiyo utaona kwamba maji ya uzima ni alama ya ubatizo, na sisi sote tumebatizwa. Na katika ubatizo tukumbuke tuliyoyaapa, tuliahidi nini? Na mkataa shetani na mambo yake yote na shida zake zote. Na kwa sababu hiyo, kama leo unaweza kujiuliza sasa, kujitathmini, hivi nimeyakataa yote? Mbona nina moja mbili tatu? Mbona nina makando kando haya? Ndio haya sasa nifanye bidii katika safari yangu ya Kwaresima kuyaondoa haya. Yesu anajitambulisha kwangu, yeye ni Masiha. Yule mwanamke Msamaria ni mfano wetu sisi wadhaifu, wa dhambi, katika kuongoka. Kila siku tuongoke, tufanye toba. Na ndio maana katika safari hii tuweze kufanya kitu tunacho metanoia. Metanoia ni kubadili mwelekeo wetu, mtazamo yetu, tunavyoangalia wenzetu, tunavyoangalia Mungu, tunavyoangalia mazingira yetu tunavyoishi.
Tunavyoshirikiana katika maisha yetu. Yote haya yanatufanya kweli tutambue kweli tunahuisha ile neema ya utakaso ile ambayo tumeipokea katika ubatizo, tunaipoteza katika dhambi. Katika kujongea kitubio tunairudisha neema ya utakaso. Tuendelee kumwomba Mungu katika hilo. Ujumbe tunaopata leo, ili tuweze kutembea vizuri katika maisha yetu ya Kikristo na katika imani yetu vizuri na katika tathmini yetu vizuri na katika dhamiri zetu, tumruhusu Yesu kuingia katika maisha yetu ya binafsi ili tuweze kupata maji ya uzima. Tunajua tuna akili, wakati fulani akili zetu zimetawaliwa na mambo mengi, lakini tuna mwili, pengine tunahangaishwa na miili hiyo, tamaa mbaya, wivu, lakini tuna vionjo na mihemko mbalimbali, lakini vile vile tuna roho. Yoyote tunapomruhusu Kristo kuingia kwetu, atatusaidia kutakasa akili zetu, kutakasa utashi wetu, mioyo yetu, miili yetu, ambayo ni Roho Mtakatifu, ni hekalu la Roho Mtakatifu, vionjo vyetu, roho zetu, na tutakuwa kwake. Tumruhusu aingie maishani mwetu. Mama Msamaria alimruhusu akaingia katika maisha hayo, akaenda naye, na ndio maana akaongoka akawa misionari. Na sisi tutaongoka kwa kumruhusu Kristo katika maisha yetu, atatupeleka katika njia iliyo nzuri. Na katika hili tuweze kuwa mashahidi wa kazi ya Mungu ndani mwetu. Tuwe mashahidi. Tunaposema kwamba tunakuwa wamisionari, si kwa ajili ya kwenda sokoni, kwenda virabuni, kwenda njiani, sema Yesu nina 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 nina. Hapana, maisha yetu yaendane na neno Mkristo, na tutambue ukuu wa jina hilo la Mkristo lililobeba fadhila nyingi na utajiri mwingi, na ni neema ya Mungu. Kwa hiyo maisha yetu ndio hayo ya ushahidi, kumshuhudia Yesu katika maisha yetu kwa kuishi fadhila za Kikristo katika familia zetu, katika kazi zetu, katika yote tunayoyafanya kwa maisha yetu, kumshuhudia Yesu Kristo. Tuwashirikishe wenzetu maisha yetu na tuwapokee wenzetu walivyo. Na ndio maana hata wakati fulani tunaongea, wakati fulani unaweza ukaenda pale unaongea na watu ambao wanafunga ndoa, ulimpenda huyo mwenzako kwa nini? Ni kwa sababu ana sura nzuri. Siku hizi kuna makeup. Wadada mnaweka makeup, unaweza kusema huyu ni mwenyewe mzungu au nani? Kama vijadiliano fulani kwenye mitandao sasa, wao wengine weupe, wengine weusi, vijadiliano vya kipumbavu na vya kupoteza muda na hizo makeup. Sasa nampokea huyu kwa sababu ameweka makeup. Nampokea huyu alivyo, si anavyoonekana kwangu katika maisha yangu. Hata yule anayeoa anaoa au anaolewa si kwa sababu ya hela. Huyu mwanamume ana hela nyingi, kwa hiyo atakuwa ananipa hela, nitakuwa na raha. Hey, maisha hayaendi hivyo. Na ndio maana wewe binti uweze kaenda kwa mtu akasema huyu ni mchumba wangu, wakati watu mfahamu nini. Neno ile binti ile mchumba ni takatifu. Kwa sababu mtu anaweza kaitwa mchumba si kwa sababu ya mihela, si kwa sababu ana hela. Utaolewa na hela, sio mtu. Ndoa inaongozwa na upendo. Na kwa sababu hiyo kumpokea mtu alivyo, maanake ni sura na mfano wake na udhaifu wake ulivyo, na kujua kwamba mimi ninayo nao wajibu wa kumsaidia huyu ili afikie malengo kwa kuwapokea walivyo, sio anavyoonekana kwetu.
Si kwa sababu wanatusaidia pesa, si kwa sababu wanatufurahisha, ila ni kwa sababu ni binadamu, wana utu na ni wapekee mbele ya Mungu na wana thamani mbele ya Mungu. Kwa hiyo tuwapokee. Kwa hiyo tuachane na yale ambayo ni kikwazo katika safari yetu ya kiroho kumwelekea Mungu. Tuyaache pembeni. Tuwe kama mtu anayemenya ndizi au viazi au chochote kile, au unapoanza kula pipi. Tuondoe maganda. Maganda haya yanatufanya tusione neema ya Mungu. Maana yake mambo haya ya ulimwengu ya nasa, utajiri, sifa. Anayetakiwa kusifiwa tajiri kuliko wote ni Mungu peke yake. Kwa sababu hiyo haya tuyaweke pembeni ili tuweze kumwelekea Mungu ipasavyo. Tumuombe Mungu atusaidie zaidi. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Na sisi kama wana parokia teule tunaangalia, tunasema wewe tunaweka pembeni, tunatoa sadaka. Kwa mfano sasa hizi tunajua katika Kwaresima hii tunatakiwa tuwe na nyumba sasa. Toe sadaka. Wakati huu nasema kwamba najinyima kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nyumba ya mapadri inakuwa imesimama, ili tusije tukawa parokia teule miaka 25 tukafanya jubilei ya parokia teule. Hapana. Kwa tujitahidi hivi kama wana parokia teule, kama kuna kikwazo sehemu fulani, kama kuna watu wanasengenyana, sema we, sisi ni wamoja, watoto wa Mungu, wana familia. Tumsifu Yesu Kristo.